Naam, tunakuja kama mnavyomuona mtazamaji, Babushka anasema anasoma katika chuo kikuu cha Kisii, anasomea sheria. Mbona umesomea law?
Nimesomea law juu nimekuwa nikidream nifanye law. Kando na hayo, my neighbors wamekuwa wakisema nitakuwa lawyer mzuri. So hakuna venye ningewaangusha. So I had to work hard nifanye law inisaidie juu it was my dream career. Halafu pia isaidie pia watu watafurahi nikifanya law juu to my like venye niko law ndo inanifit juu ni kitu ya kukaa kiargue kitu kama hiyo.
Yeah, wewe unataka tu kuagi.
Usiachane tu.
Umefika mwaka gani? Miaka miwili, mitatu?
Niko mwaka wa pili.
Oh, second year.
Yeah.
Na mbona basi kudensi? Labda mtu ataona basi unapoteza muda wako, wakati huu ungekuwa unachana vitabu.
Kudensi sipotezi muda juu I can say it's my hobby and also it's my talent. Unajua once uko na talent huwezi lalia. Like talent is something that you can do within a short period of time. So mimi I can take my time, tuseme 1 hour ama 2 hours, ni train, maybe dance fulani imekuja, ni dance, ni post.
Haya.
So ni kitu yenye haihitaji muda mwingi sana.
Haya, sawa sawa. Tuende kwa Jonte kidogo kabla tumalize na Babushka.
Haya.
Jonte, hapo awali kabla tuende mapumzikoni, ulikuwa unatuonesha ueledi wako wa kuweza kuoperate hii bila kuona.
Yeah. Aha.
Kitu gani ambacho kilikuvutia wewe kwamba uwe unataka kuwa DJ?
Nilianza na nakumbuka kitambo nilikuwa ninasikiza wale ma DJ walikuwa kina DJ Kalonji, kina DJ Mantix au ma DJ wa kitambo.
Aha.
So nilikuwa nahisi ninaelewa kile wanafanya kwa akili. Lakini sasa kwa sababu sijakutana na hizi, like sasa sikuwa najua exactly. Na zile maswali mingi zenye nilikuwa najiuliza nilijua after nimekutana na hizi vitu. So nilikuwa na feel ninaelewa, nina cram hata zinaitwa aje scratch patterns. Vile ana scratch like nikisikiza mix leo vile ame scratch, kesho nitakumbuka vile alifanya. So hata unaona ile uko na expectation kama vile unaangalianga movie mara ya kwanza, ya pili unakuwa na hiyo expectation. So nilikuwa like at least nina understand ile kitu inaendelea, but sasa kwa sababu sijakutana na hizi sikuwa najua exactly tunafaa so hapo ndio nilianza kutamani kukuwa DJ na nikapush.
Jonte, wewe pia uko chuo kikuu?
Kwa sasa hivi nilifanya tu DJ na nikamaliza.
Aha.
Yeah.
Unamaliza unapata gigs ama unamaliza bado unatafuta gigs?
Bado natafuta gigs, sijapata bado opportunities hazijatokea. Yeah, na zikitokea nitasikia nimeshukuru.
Lakini ya leo imetokea na watu wakakuona, wakajua kuna DJ Jonte.
Yeah. Yeah, nashukuru sana.
Kitu gani ambacho unapenda, ni ngoma gani ambazo unapenda kuzipiga wewe mwenyewe?
Tofauti, like utakuta mimi ni kama tu niko all rounded, but napenda sana African music. Although mimi music ni music. Kando na DJ pia nacheza piano. So hii mambo iko kwa damu.
Una imani kwamba kila kitu kitafunguka, mambo mengi yanakuja,
Naam.
utapata gigs za kutosha?
Naam, na imani kuwa siku moja nitakuwa sipumziki.
Kazi zitakuja back to back kabisa.
Back to back. Yeah.
Babushka, tumalize na wewe. Kwa wengi nimeona katika mtandao wako wa TikTok, nimeona una likes karibu 2.2 million. Kitu gani ambacho kinapelekea wewe watu labda kupenda kazi zako katika mtandao?
Mi naweza sema ni ile hali yangu ya kujituma, sijidharau, like ninaendelea tu kufanya kitu yenye watu wanafeel ninafanya kitu mzuri. Juu mostly huwa nina surprise watu kwa streets, watu hawajiwezi, watu wako kama mimi na pia watu wenye wanajiweza. So like ni kitu yenye hata mtu mwingine akiona like inaleta sense, like inaonyesha upendo kwa watu wote.
Na changamoto ambayo umewahi pitia wewe kama Babushka, changamoto aina gani?
Mimi napitia changamoto kadhaa. Kwa mfano shuleni niko na changamoto za school fees, niko na balance ya shule sijalipa. Walimu nashukuru walikuwa Wananiruhusu nifanye mtihani na ile special card. Kuna ile kadi yenye watu wenye hawajiwezi, wenye hawana pesa maybe unafanya alafu baadaye maybe utakamilisha. So nimekuwa nikifanya mtihani na hiyo card. So nimepitia changamoto ya school fees, alafu jinsi ninavyofanya hii content, unajua lazima utravel ndio uweze kusurprise mtu. So movement, ile movement siwezi tembea kwa town, mtu hata anaweza nikanyaga, mtu anioni, anatembea anashtuka niko chini. So hiyo ndizo changamoto nazopitia. Alafu pia kamera, ile uweze kurecord video poa, surprise mtu, watu wapende kazi yako, lazima ukuwe na ile kamera yenye iko na mvutio, quality.
Naam, pole pole tu na imani kwamba utafika.
So nina imani siku moja watu watanisupport, watakuwa na book na mimi, alafu kazi yangu.
Mtu akitaka kubook na wewe tunakupata wewe?
Mtu akitaka kubook na mimi, kuna social media zangu kwa TikTok, kuna namba yenye iko huko Babushka Kenya, Instagram @BabushkaKenya, also YouTube pia Babushka Kenya.
TikTok unajiita nini?
So kwa hizo handles kuna namba yangu ambayo ni ya management.
Ambayo ni?
So namba iko hapo, ukitaka kunimeet kuna yule mtu ataniambia huyu mtu anakutafuta, juu siwezi handle kila messages. Mtu anaweza nipigia hata niko darasani siwezi pokea. So kuna yule msaidizi mwenye mtu akinitafuta anamreach, but once ashamfikia pia mimi amenifikia.
Okay. Amekufikia. Kwa hivyo kila mmoja aende katika social media pages za Babushka Kenya.
Ni support.
Atakuwa amekupata. Babushka Kenya, kila laheri. DJ Jonte, all the best.
Asante.
Tunapatia muda sasa nyinyi kuweza kujiachilia ndani ya
Nashukuru sana.
Nashukuru.
Asante sana kwa kutualika. Mungu azidi kuwabariki sana. Yeah.
Na usalimie wanafunzi wa Kisii University.
Kabisa nasalimia wazazi wangu James Rioba, mama yangu Eunice Akinyi, brother yangu Barak Chacha, Samuel Mwita, John Mwita, I mean, management yangu, personal assistant wangu Benson Gasuku, wote watakie na watakia kila la heri.
Aye. Aya, sasa. Okay. Onyesha Wakenya kile ambacho umejaliwa nacho.
Yeah, disability is not inability.
Nakupatia kabisa, nakupatia.
Waone hapa.
Aya.